Kazi ya ujenzi wa barabara kuu ya Nairobi Nakuru almaarufu kama Waiyaki Way wamesimamishwa kazi kwa ghafla na mwanakandarasi kutoka Uchina kwa kisingizio cha kukosa fedha za kuendesha mradi huo, akisema kwamba kufikia sasa hajapata fedha kutoka kwa serikali kuu. Ni kufuatia hayo ambapo sasa mradi huo umesitishwa na kuacha madereva na wakazi karibu na barabara hiyo kwenye hatari kubwa. Mitaro na mashimo yameachwa wazi, ishara tosha kwamba wametelekezwa.
Effect kwa sababu apart from PAPs, hao watu ambao inafaa walipwe wengi wao hawajalipwa, na pia kuna wale suppliers wenye wana supply contractor na materials kama simiti, mafuta, pia hawajalipwa. So watu wengi wamekuwa interfered with na hii delay. Unakuta contractor, yes, anajaribu kutafuta pesa ya kulipa wafanyikazi, lakini sasa namba ya wafanyikazi imepunguzwa kwa sababu hata pesa contractor nayo ni kidogo sana ya kulipa wafanyikazi wachache sana. So maisha imekuwa ngumu, hata kuna wengine wameamua kurudi manyumbani kwao, tunaita ushago, kwa sababu hawezi lipa hata rent ya hapa town. Tumeweza kuongea na ofisi iweze kuescalate hii issue kwenye relevant authority kama KeNHA na Treasury. So tunangoja kusikia feedback kutoka kwao.
Barabara kama hii imesimama, hii biashara imesimama hapa, hakuna biashara, barabara unaona haitengenezwi. Sasa tungeomba kwa serikali kwanza washughulike na mambo yenye inaweza saidia wakaaji wa hii kijiji, sababu ukipata kwa hii barabara kuna wengine kuna mizigo inatoka pande hii, kuna mizigo inatoka pande hii, lakini wakifika hapo wanakuta barabara ni mbaya.